Ruta, mume wangu, naomba unisamehe sana kwa hili, lakini imenibidi nifanye hivi kulinda heshima yangu na yako pia. Ni muda mrefu sana nimekuwa nikikuficha kuhusu jambo hili, ila ukweli ni kwamba kufukuzwa kwako kazi, kukosa kazi, kutaifisha mali zetu zote na mengine mengi yaliyotutokea. Muhusika mkuu ni Mshani, bosi wako Mshani. Alinihitaji kimapenzi na amekuwa akinishinikiza kila siku nimkubalie, ila sikuwahi kumpatia nafasi. Ruta, Mshani amenibaka. Na alipomaliza akaniambia, hata huko ulipoenda kuomba kazi huwezi kufanikiwa chochote. Sikuweza kuvumilia hili, ndio maana nimefanya maamuzi haya ili uishi kwa amani. Nisamehe sana mume wangu, nakupenda sana na nakutakia maisha mema yenye mafanikio.
Asante sana Bwana Ruta, na pole pia kwa yaliyokukuta. Naamini ulichoniambia ni cha kweli na kitatusaidia kwa uchunguzi zaidi. Zaidi sana, naomba ushirikiano wako pale nitakapokuhitaji.
Una uhakika? Una uhakika kwamba unaweza kunisaidia katika hili?
Usijali, nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha hili jambo linafanikiwa.
Help me leave these lonely thoughts behind. When they pull me under, and I can feel my sanity start to unwind. Darling, only you can ease my mind.